Karibu Tuzo Online.
Target yetu kubwa, ligi bado mbichi, yani changa. Tumepoteza alama 5 kwenye ligi, lakini ligi bado mbichi. Ili tuwe mabingwa lazima tucheze michezo yetu, ndio kama unavyoona, na lazima tucheze michezo yao.
Michezo yao mnachezaje?
Sikilize, ili Simba awe bingwa lazima tucheze michezo yetu kama unavyoona leo, na lazima tucheze michezo yao ili Simba awe bingwa. Tunaona Simba ikiwa inacheza uwanjani, Simba ina flow, inacheza vizuri, mpira mzuri. Wachezaji wazuri wamekuja, wanaona timu ikiwa inacheza, na kuna baadhi ya wachezaji mnaona viwango vyao vimeshuka uwanjani. Umeona kama Kibu Denis alizishi mashabiki, hiyo namuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akiwa anatoa zile dozi zake Mwamba Lusaka. Na hii ni onyo kwa wana Simba. Mimi hapa akiwepo Mavara, wewe ukiwepo na waandishi wote mkiwepo, mimi kabla hata viongozi wa Simba hajaanza kumrudisha Chama, nilisema kwa ninavyoiona mimi Simba kuna haja kumrudisha Mwamba Lusaka. Leo Chama karudi. Nimeona comment za mashabiki wenzangu, watu wengi wamembeza Chama, watu wengi wamesema Chama si nini, lakini hiyo inamuonyesha ufalme wa Chama uko pale pale. Wana Simba, mmeonaje kiwango cha Chama?
Clatous Chota Chama.
Ngoja. Wana Simba, mnamwonaje Chama?
Chama
Yule Chama Mwamba Lusaka, Simba falsafa yake lazima ana namba 10 mnyumbulifu design ya Chama. Kibabage mmemwonaje? Kibabage mmemwonaje?
A few moments later, Mandela inakuja, a few moments later.
Mchezaji mzuri lazima tumsifie. Kibabage anacheza, unamuona kabisa anavyocheza Kibabage, na ndio mchezaji ambaye tunamtaka design ile. Kibabage mchezaji mzuri, Kibabage mchezaji bora, unamuona akipita pembeni, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kupanda, anashuka, anarudi. Simba tunataka ubingwa. Ili tuwe bingwa lazima tucheze mechi zetu na lazima tucheze mechi zao. Hatufichi.
Na ni kweli.
Hatufichi. Tunacheza mechi zetu na tunacheza mechi zao. Taka sitaki ni lazima, so yani lazima tucheze mechi zao. Simba wawe bingwa. Tupo nyuma ya pointi 3, tupo nyuma ya pointi 5. Lazima tucheze mechi zetu na za kwao tunacheza.
Hatuogopi.
Mwamba Lusaka huyo hapo umemwona?
Hatuogopi. Libasa GUEYE man of the match umemuona?
Ni mchezaji hatari.
Umemuona?
Ni mchezaji hatari. Mchezaji huwezi kumuelezea kwa lisali moja au nusu saa. Ili umuelezee unatakiwa utenge muda masaa 7 ili umchambue.
Mwanaume mmoja aliyebeba timu.
Ni mchezaji mwenye uwezo, ana uwezo mkubwa uwanjani, unamuona kijibo. Ni mchezaji mzuri. Yeah.
Hawaelewi. Libasa GUEYE man of the match, mchezo wake wa kwanza kwenye ligi, goli lake la kwanza. Anaonekana anakuja kuibeba Simba. Wampe taarifa huyo wa kwao.
Sikiliza, Simba kwanza tumekubali. Kama hujui Simba tulikubali kwamba timu yetu kuna udhaifu tunao, si ndio? Tumekubaliana nao, na ndio maana unaona viongozi wa Simba wanajitahidi kukutengeneza kikosi. Unaona kabisa wachezaji wapya wamekuja na wana uwezo mkubwa. Namuona Selemani Mwalimu akicheza kama namba 9, anakupa ile ladha ya namba 9. Haaland. Selemani Mwalimu Haaland unamuona pale mbele. Mwalimu alitakiwa Man City. Sisi tumemzuia tukasema tuna kasi naye.
Na ni kweli. Na salamu tuwafikie.
Mwalimu sisi tuna kasi naye.
Salamu tuwafikie.
Chama Mwamba Lusaka karudi. Kila mwana Simba moyo wake. Jamani, tumemsamehe Chama, tujamsamehe? Ngoja. Simba, Chama tumemsamehe, tujamsamehe? Chama una baya. Chama karudi nyumbani. Chama karibu nyumbani. Namba yako umepewa. Cheza mpira relax bwana Simba, tuna kinyongo na wewe. Chama tuna kinyongo na wewe. Cheza mpira. Namba 17.
Tumekusamehe bure. Mandela, nyimbo yenu mnaitaka robo finali. Kwa mechi ya leo Esperance amekufa.
Sikiliza, usimalize. Ngoja, ngoja, wait, usimalize. Narudia, Simba ndio timu pekee itaenda robo finali Tanzania.
Yanga
Nisikilize mimi, nakwambia mimi, Simba ndio timu pekee inaenda robo finali klabu bingwa.
sema.
Hakuna timu itaenda Tanzania zaidi ya Simba.
Yaani Yanga mwenye pointi 4
Hawezi kwenda. Yanga hawezi kwenda. Anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Mwarabu tena, anasana na Mwarabu, anatolewa na pointi 5. Unabisha.
Sema wewe, sema, sema.
Unabisha. Unabisha. Wewe umepeana na Yanga na wewe unabisha.
Umeiona Mandela.
Kwa nini ubishe? Wewe unabisha mpira. Watu unabisha, unabisha mpira. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu, unabisha. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu tena unabisha, hapo unasema unabisha. Unakataa. Yanga anafungwa mechi zote tatu zilizobaki.
Yaani yeye amini.
Simba tunashinda mechi zote tatu na tuna hasira. Sisi tunataka tujenge rekodi Afrika nzima kwamba tumeingia robo finali kwa pointi 9 za mwisho.
Yaani pointi 9 za mwisho tunaenda robo finali. Ndio tumeanza, shughuli imeanza hapa. Yule mchezaji mpya bado hajaanza. Sikiliza, Mkongo Brazzaville hajaanza kazi.
Mwalimu wa Pacome umemuona? Mwalimu wa Pacome.
Shughuli unaona. Nani? Mwalimu.
Kabisa niambia mwalimu wa Pacome yani sasa OURA. Umemuona?
Ndio, wewe ni kiwango chake uwanjani. Alafu mtoto mnafiki wewe. Kwa hiyo hujaona kiwango chake uwanjani. Kipindi anacheza pembeni hujamuona. Kipindi anaingia katikati hujamuona. Huyo ni ticha Pacome, kaja na chaki ili amfundishe Pacome kwa anacheza vipi mpira. Sisi ndio tumekuja sasa hivi Simba tumerudi. Na kama hujui wana Simba sasa hivi tuna umoja. Tunaona umbea wenu huko mnaoendelea. Tumeona leo huko mchachokifanya leo uko wapi huko? Huko kaburi moja, umbea wenu mnaofanya tumeuona. Oh, sasa hivi Sigira Mandala, oh, wamepewa hela. Tumebadilisha mfumo.
Mmebadilisha mfumo.
Wana Simba tumegundua kwamba tunapotengeneza timu tunasemana, tunawapa chance maadui zetu. Sasa hivi wana Simba tusemani, tunatengeneza timu yetu. Sasa hivi hamna mbaya kwenye Simba, wote tukiwa safi tunatengeneza timu yetu.
Mandala, pale KMC uwanja umefungwa, wakija huko hivi tunawakaribisha.
Ya. Hatuwataki. Hatuwataki. Atafute Pacome. Kwanza hili jeshi, umesikia? Ngoja, ngoja. Hili jeshi. Jeshi hairuhusu uchawi. Jeshi haliruhusu, ngoja. Jeshi haliruhusu uchawi. Waende Chamazi kule. Kule waende. Hatutaki watu.
Uwanja wa Kinesi.
Hatutaki umbea. Waende Chamazi. Hatutaki umbea sisi. Tumeongea na JKT. Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Sikiliza. Sikiliza. Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Kama Yanga atakakuja tutalipa kodi mara mbili. Wasije huko. Waende huko za Azam. Waende Azam. Kama JKT wana shida na hela, kodi ya Yanga tutalipa. Tena nitailipa mimi. Sio Jayrutty. Mimi ndo nitalipa kodi ya Yanga. Kama Yanga atakakuja mimi nitalipa kodi. Yanga asije huku. Tunabaki wenyewe. Wache tajiri, tajiri, tajiri. Tajiri. Mimi ndo nalipa. Mimi ndo nalipa.
Chama lako limefungwa.
Ndiyo, nimekubali tumefungwa, lakini ni moja wapo ya mchezo. Kwa jina naitwa Mwami, mimi shabiki mkubwa wa Mashujaa na ni mdau wa mchezo wa hapa Tanzania. Lawama zangu za leo kufungwa na Simba nazipeleka kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi tumefungwa na Yanga hapa goli 6 tarehe 19. TFF na bodi ya ligi kwa nini haijawaambia viongozi wa Mashujaa kwamba kuna game inayokuja na Simba tarehe 19? Mwisho wa siku Mashujaa ikasafiri kwenda Kigoma, kwenda Kigoma tarehe 22, tarehe 24, tarehe 25 bodi ya ligi ikatoa ratiba kwamba kuna mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Simba Dar es Salaam. Mashujaa ikasafiri kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Wote ni umbali na timu inatumia basi. Wote ni umbali kwenda na kurudi.
Wewe umefungwa sababu ya uchovu.
Sasa ni uchovu.
Lakini Simba ni bora, imebadilika sana.
Simba ni bora, lakini vile vile Simba bado mpira bado unatatiza kwenye finish.
Ah, bado.
Lakini
Umeonaje mlivyocheza na Yanga na Simba pia?
mchezo ni mchezo wa makosa. Unafungwa, unafurahia lakini.